Serikali kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST imeanzisha ujenzi wa maabara ya kisasa kwa ajili ya upimaji wa sampuli za madini mkoani Geita, mradi unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 na kupunguza changamoto ya wachimbaji kusafiri hadi Dodoma kupata huduma hizo. Maabara hiyo itawasaidia wachimbaji na wadau wa sekta ya madini kupata huduma kwa urahisi badala ya kusafiri zaidi ya saa 8 hadi Dodoma kufuata huduma hiyo. Mapema leo hii, Waziri wa Madini Anthony Mavunde ametembelea eneo la ujenzi wa maabara hiyo inayojengwa katika kata ya Kanyala, halmashauri ya manispaa ya Geita, na kusisitiza kuwa jukumu la serikali ni kuimarisha sekta ya madini ili ichangie zaidi katika pato la taifa. Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema awali wananchi walikuwa wakipata changamoto ya kufahamu matokeo ya sampuli zao kwa wakati, lakini sasa huduma hiyo itapatikana karibu kwa ufanisi zaidi, ikiwemo utafiti wa kina na majibu ya haraka.
Tulimpelekea Mheshimiwa Rais maombi ya kipekee kabisa ya kuimarisha na kuiboresha GST, taasisi ambayo imefikisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, na kwa sababu tunao jukumu kubwa la kuhakikisha tunaifanya sekta ya madini kuwa kati ya sekta zinazotoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa. Moja kati ya kazi kubwa ambayo lazima ifanyike ni kuboresha huduma hasa hizi za kimaabara na uchunguzi wa sampuli ili kuongoza vizuri wachimbaji wetu. Hivyo tulipeleka ombi hili kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais aliridhia. Tunajenga maabara kubwa tatu nchini Tanzania. Tunajenga katika mkoa wa Geita, mkoa wa kimadini wa Geita na mkoa wa kimadini wa Chunya, na pale Dodoma inajengwa maabara kubwa na ya kisasa ambayo tunaamini itakuwa ni kati ya maabara bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na tutakuwa tayari pia kutoa huduma mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kwa aina ya maabara ambayo tunaijenga pale. Lengo kubwa, Mheshimiwa Rais amedhamiria kuona kwamba sekta hii sasa haikui kwa maneno tu, inakuwa kivitendo, na mojawapo ni kuiboresha taasisi hii muhimu ambayo ndio moyo wa sekta ya madini kwa maana ya utafiti. Hivyo leo niko hapa mkoani Geita nikishuhudia kazi ambayo inaendelea ya ujenzi wa maabara katika mkoa wa Geita ambao utawasaidia sana wachimbaji wetu, wadau wa sekta ya madini kupata huduma kwa ukaribu. Hivi sasa inawalazimu kutembea zaidi ya masaa 8 kufika Dodoma kuweza kupata huduma hii. Lakini tumeona ukanda huu ndio ukanda ambao unaongoza kwa shughuli nyingi sana za madini. Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais, ndio mkoa ambao unaongoza katika makusanyo ya maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini. Mwaka wa fedha uliopita mmevunja rekodi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mlipangiwa kukusanya bilioni 270 na lakini mmekwenda mpaka bilioni 328. Mmevuka lengo kwa kiwango kikubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba huu ni mkoa wa kimadini na lazima serikali isaidie kufacilitate baadhi ya shughuli na huduma za kwenye sekta ya madini. Nimekuwa nikisema na narudia leo, kazi ya utoaji wa huduma za kimaabara, serikali anatakiwa awe ndo namba moja, kiongozi namba moja. Mtu akitaka kupata taarifa sahihi asizipate kwenye sekta binafsi, aipatie serikalini. Na ndio maana hivi sasa tunaiboresha sana GST ili kuwapa imani wadau wetu kwa kupata huduma stahiki.
Pongeze sana kwa kazi nzuri ambayo wameshakwisha kuianza, na wewe binafsi pongeze sana kwa namna ambavyo unatafasiri maono na maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusogeza huduma kwa wananchi wetu. Sisi mkoa wetu wa Geita shughuli zetu kubwa za kiuchumi ni shughuli za madini. Sasa wananchi wetu walikuwa wanapata shida kujua udongo alionao umebeba kitu gani na unakwenda mita ngapi, na kwa kweli walikuwa wanajitahidi kupata maabara za hapa na hapa kwa maana ya hapa Geita, lakini sasa wakihitaji zaidi walikuwa wanasafiri kwenda Dodoma. Kutoka Geita hapa mpaka Dodoma unatumia karibia masaa 8, masaa 9. Kwa hiyo siku nzima inaisha anasafirisha tu sampuli, alafu kesho yake ndio mchakato uanze mpaka akapate majibu akaanze safari karibia wiki nzima inakatika. Leo Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri aliyoifanya kutuletea huduma hii hapa. Kwa hiyo wananchi wetu sasa hawatakuwa na kisingizio cha kutokuwa na hoja na haja kutokufanya utafiti. Kwa hiyo watakuwa wanafanya utafiti, wanaleta sampuli hapa, wanapata majibu, wanarudi tena kwenye site.
Na nimefarijika sana kuona kwamba senta hii ya GST itakuwa vile vile na kituo cha kuongeza maximization ya uchenjuaji, kwa sababu na lenyewe ni moja ya eneo ambalo mtu anakuwa na mawe ambayo yana dhahabu, hajui atumie mfumo gani kupata dhahabu nyingi zaidi katika mawe ambayo ameyazalisha katika eneo hilo.
Jina naitwa Notka Banteze, ni mkurugenzi wa huduma za maabara GST. Nashukuru ndugu mwandishi. Mradi huu wa ujenzi wa ofisi na maabara ya GST katika eneo hili la Kanyala hapa mkoani Geita unatarajia kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 500. Gharama hizi ni VAT inclusive, yani pamoja na ongezeko la thamani, yani VAT.
Je, utakuwa na awamu labda?
Tunataraji mradi huu kuukamilisha ndani ya siku 390 kwa mujibu wa mkataba tulionao kati yetu sisi GST na mkandarasi ambaye ni Brightwave. Kwa hiyo ni siku 390. Matarajio yetu mwishoni mwa mwezi wa 8 mwakani eneo hili na jengo linaloonekana kwenye picha litakuwa limekamilika.